Sana Wakenya, kwa majina naitwa Dennis Wanjala, na pia mimi nataka kuambia Wakenya asante kwa wale wanasema tunafanya kazi mzuri. Mimi naomba tu ule at least kuniambia nafanya kazi mzuri, ananitia moyo kuendelea. Mimi nataka kuambia wananchi neno tu moja. Saa hii ni wakati wa kujichunga. Hakuna serikali ya kukuchunga wewe. Na nilisimama hapa juzi nikawaambia kuwa hakuna serikali saa hii ya William Ruto. Niliwaambia Rais William Ruto ndio rais wa kwanza kuweka watu, ku-kidnap watu na kuwaua. And I quote Martha Karua. Martha Karua jana alikuja tu open na akatuambia kuwa hiyo mpango ya William Ruto, ati kuna wengine wamewekwa pale kwa deputy president, ati wengine wako kule Narok. Mimi nataka kuwaambia mjichunge my friend. Mtu wa kwanza ati anataka kutumaliza sisi wote ni mkubwa, anaitwa Rais William Ruto.
Ni nyinyi wote, si sisi wote.
Wewe tembea na makini my friend, nakwambia utakufa. Haya, cheki huyu. Nakwambia tembea makini. Kitu ambayo mimi nataka kuambia wananchi, saa hii inafaa tuungane kama Wakenya. Usikuja hapa kutuambia ati wewe ni Mjaluo. So what? Umepiga kura kuanzia 202. Mjaluo mwenzako bado uko kwa mabati. Mimi Mluya nimejaribu kufuata hao watu, bado niko kwa mabati. Mimi nataka kuambia wananchi, we are going to change our politics in future now. 2027, we are going to change it. And the only thing that is going to make sure we change our politics is to make sure that William Ruto and Raila Odinga goes home. Wacha niwaambie wananchi, wale watu wanatufanya sisi maskini. Huyu mwingine ametutembeza kutoka 202 mpaka 20, my friend, mpaka saa hii 2024. Hatuja, wacha sumungoje niwaambie. Cheki hawa. Sasa my friend, tukatembea na yeye. Saa yako kwa minofu, sisi tuko Jacaranda. Anaitwa Raila, kwani ni mwingine? Wacha niwaambie, kuna mwingine amekuja tu, akaanza campaign, akasema ati sasa atasaidia mama mboga, atasaidia mtu wa bodaboda. Hatukuwa tunajua wote ni fisi wawili wanajua msitu moja. Na wacha nikwambie, kuwa mgeni kwa msitu, wewe ndio wa kwanza kufukuzwa. So mnaona Rigathi Gachagua amefukuzwa sababu wale wawili wanajua hii msitu mzuri. Sasa mimi nawaomba Wakenya, haijalishi wewe ni Mjaluo ama Mluya ama Mkamba ama Mpokota ama Msomali, sisi wote ni Wakenya. Ninaomba tukuje pamoja. Tukiwa pamoja hizi fisi mbili tutaishinda. Unajua hizi fisi mbili ndio zinakula Kenya. Mimi nawaambia ukweli, na mwenye anaona naongea vibaya, hebu endo angalie mahali anaishi, kama sio kwa mabati. Sababu wacha niwaambie, hakuna siku utaona Raila Odinga anaenda kufanya campaign Karen. Karen kuna matajiri. Hakuna siku utaona William Ruto anasimama juu ya gari Loresho ama Runda, anaendanga mahali kijiji iko mahali anajua lazima niwafanye wakuwe pua, ni wa promise ati ndio akalia round. Enda mwambie Raila na William Ruto hiyo ukumbavu yao wapeleke Karen ama Runda. Saa hii maneno ya Mukuru Kayaba, maneno ya Mukuru Kayaba, Kibera, Kawangware, my friend, wakikuja tutawakimbiza sababu hao ndio wanafanya sisi tunakuwa maskini. Mnasikia Wakenya? Mnanipata mzuri? Tutaungana ama tutaungana? Tutaungana ama tutaungana? Tuungane kama Wakenya na tusongeshe Kenya yetu mbele. Asanteni.
So honorable members, because of time, tunaendelea kwa sababu ya